Kiprotocol na jambo lako, ofisi yako hiyo. Umekuja hapa ukakusikiliza kidogo, ukapanga mambo, Sheikh Abedi yupo, mara nyingi Mr. Saidi yupo. Wakati wowote kama tunavyoongea mara nyingi. Lakini pia juu tuna maeneo mnaweza hata visemina vya kuendesha za mambo yetu kama hili jambo tulilofanya leo. Pia ndio matumizi ya maeneo kama haya.
Karibu Christopher kwa ajili ya kumkaribisha afande.
Nashukuru. Kwa jina naitwa Christopher Newton Magoya, ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi, lakini ndo msaidizi wa mkuu wa polisi jamii mkoa wa Kinondoni.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu kama alivyoeleza Dr. Yatosha. Baada ya kusema hayo, afande nawe karibu uweze kuongea machache.
Asante. Shehe, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salaam.
Nashukuru kama alivyokuambia Dr. Tosha, lakini kwa bahati nzuri na mimi ni muumini kwenye msikiti huu. Huu ndio msikiti wangu ninaoswali.
Kweli.
Kwa hiyo tunaelekeza tu kwamba huu ni mwendelezo wa mambo tunayoyafanya, lakini kwa mara ya kwanza ndio tunaanza kwenye madhehebu ya dini hususan ya msikiti ya Kiislamu, lakini tumeshafanya makanisani kwenda kupeleka elimu ya ulinzi shirikishi pamoja na ukatili kama alivyosema. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa lengo hilo, lakini ni tofauti ya kanisani na msikitini. Kuna modality gani ya kufanya, ndio tunataka kujaribu kuangalia, kwa sababu wenzetu wanawake hawa si ruhusa moja kwa mbele kuja kuongea, labda wanaume tu, labda tuseme kwamba je, hawa wanawake kama na neno la kuongea wakaambie wanawake wenzao kule juu au iweje? Kwa hiyo tukaona sisi tunaweza tukaongea kama wanaume pale mbele baada ya swala.
Ndio.
Mimi nitaswali, huyu bwana sio muumini huyu, au kama utaswali leo uswali.
Ataswali leo.
Mimi naingia kanisani mbona naswali bwana? Naingia kanisani napiga ibada, lakini lengo ni kutoa elimu.
Sawa sawa.
Mkuu wa jeshi anatoa mojawapo ya ushirikishwaji wa jamii, wadau wakubwa ni madhehebu ya dini. Madhehebu ya dini, serikali za mitaa. Kwa hiyo tukifanya hivyo pia elimu itafika kwa wingi. Kwa
Kwa Mama Rukatali, St. Peters,
Okay.
yote ni watu wengi.
maeneo mengi.
Sasa tukasema tubalanzishe hata makao huko wanasema sasa mbona mnabalanzisha sasa?
Balance, balance.
Mbona nyie ni huku tu?
Inaonekana kuna upendeleo.
Wewe upendeleo huko. Tukasema sasa ni zamu hapa. Jamaa akasema tuanzie ndio msikiti wako ambao unaswali wewe. Nikamwambia basi washio wa mkoa
Kwa shehe wa mkoa.
Kanipigia karibu wiki 3 nyuma. Naambia usome.
ala.
Tuko tu.
Kwa hiyo shehe ni mwendelezo huo.
Karibu sana, karibu sana afande.
Naona baada ya kuswali pale watu wakishamaliza, najua kila ukishaswali mtu anataka aende kwa dakika 5, dakika kama 15 tu.
Lakini tutawatuliza. Mtosha.
Si tuongee huyu bwana, tuongee kidogo, na mimi tuongee kidogo.
Sawa sawa.
Tupige picha pale na viongozi wa waumini pale, na utakuwa umefika kwa Inspector Je.
Sawa.
Tunachokifanya kinafika kwa mkuu wa jeshi, mama pia atakiona.
Huko.
Kwa hiyo tukasema kwamba basi tuongee kwanza, alafu tuone kwamba tunafanyaje. Hao kina mama wataendaje kule.
Tutawapa mtu, tutafanya mpango, dokta utakwenda tu juu kule.
Sawa.
Sawa, na tutakuwa na kamishna anaitwa July.
Atakuja. Basi.
Yeye anakuja na nguo za kuswali.
Umewasiliana naye karibu kwa sababu muda uko mbali, yani kasorobo mimi nitakwenda kule. Alafu mimi nimemfuata yeye hapa sana.
Maana gari ndio imetuacha sisi, mimi namchukua ustadhi.
Yeye atakuja kuswali.
Yeye atakuja kuswali.
Yaani kama vile muumini.
Basi
Tunaendelea naye.
Kwa hiyo nadhani baada ya pale mimi nitakaa kusikiliza hotuba kama kawaida, watu wakaona ajabu sana. Mbona leo kuna nini huko? Lakini sio kawaida kuvaa uniform ya kuswali. Watu wengine wanafanya huko kazi.
Huko kazini hakuna nini.
Kwa hiyo baada
Basi nzuri, karibuni sana. Kama tulikuwa tushapanga na Dr. Yatosha kwa muda mrefu. Sema hapa katikati aliingia mambo mengi na yeye mwenyewe anajua kulikuwa kuna vita kidogo.
Usiwe na wasiwasi, sisi tuko na wewe.
Lakini tumemaliza vizuri. Inshallah siku Pale jana leo unipigia ni basi wakati ni huo huko tu, na tutatoa ushirikiano wa hali ya juu sana.
Sawa sawa.
Pia tu introduction, huyu bwana ndio mwenyekiti wetu hapa
Ah, okay. Mwenyekiti wa msikiti
wa msikiti wa TIC, Tanzania Islamic Center.
wa TIC. Ah, sawa.
Mzee
Yule tulikuwa naye hapa ni katibu,
yeye ndo katibu.
Okay.
alikuwa nani hapa
Muhimu, eh? Muhimu sana, muhimu sana.
Kwa hiyo sisi hapa tuna TIC ambayo msikiti na vingine vyote viko chini ya mwamvuli au mfuko wa hiyo
Sawa
TIC ni taasisi
taasisi.
sawa sawa.
Taasisi ya Tanzania Islamic
shule,
Okay.
hiyo shule, msikiti na mradi wote huu na vingine vingi.
misikiti, masoko
Okay. Kwa migogoro yote ya msikiti yetu naye pia anaifahamu. Migogoro pia msikiti.
tumeshaimaliza
Imekwisha ile
Ushaimaliza?
maliza.
Ah, wewe hapo unaona ushaimaliza.
hapa tumemaliza.
Huko kwingine, huko kwingine.
Kwingine wapi? Hapa tushaimaliza kwa sababu tushaimaliza kwa kiasi kikubwa sana, na kwingine taarifa wanazo,
Ah, ah, ah. Kweli ni kweli, hata mimi nakufuatilia pia.
unafuatilia.
Alhamdulillah.
Haikuwa shughuli ndogo kwa kweli, nimepambana.
Ah, ni kweli.
Huyu bwana anafahamu, tumeshirikiana naye, tumepambana mpaka kufikia hapa.
Ujio wao nataka niwape nafasi watangulie, kaja na ndugu yangu bwana Christopher Mwambona. Ndugu zetu hawa wametujia sambamba na tulichokisema hapo juu, lakini pia tunaye Afande Johani, yeye atakwenda upande wa kina mama. Ali, hakikisha mama yule kapanda juu kule, Jafari, alafu mkague inshallah, mfikishe kwa wakina mama, na wakina mama msikilize haya ninayosema huku chini, kwa sababu huko juu pia yatafanyika. Ndio maana nikaomba watu tusubiri kidogo. Haraka haraka, ujio wao wanakuja kutupa elimu, kutupa maisha ni kujifunza kila siku. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alimu nasi man yajmau ilma nasi la biilmi, mtaalamu yule mwenye desturi na kawaida ya kukusanya elimu kutoka katika vichwa vya wengine, achanganye na kile anachokijua yeye. Maana yake hii inatueleza kila sekunde mimi na wewe tunatakiwa tuchume kutoka kwa wengine upande wa elimu. Semeni inshallah. Sisi tunayo elimu kama tulioitoa hapo juu kuhusiana na ukatili wa kijinsia, watoto wadogo, ukatili wa sisi wenyewe, lakini tunauelezea zaidi kipepo pepo na moto ndio ule tumeweka ukatili wa kimaanawi, ukatili ambao hauwezi kuchoreka kitu, ile inaitwa maana. Hebu nichoree furaha yako niione, hii hapa ndio furaha. Au niletee albamu ya furaha zako, niletee albamu ya chuki zako, huwezi kupata yeah. Lakini zipo furaha, zipo chuki, yale yanaitwa mambo ya kimaana, na kuna mambo hisia yanaonekana ambayo hayo yanaweza kupigika picha, yanaweza kuwekwa katika fremu yakabandikwa. Ni elimu nayo ambayo tutakuja kuisikia muda mfupi kutoka kwa ndugu zangu hapa, ndugu zetu kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Kinondoni. Wao wana utaratibu ndani ya dakika 10 wanataka kutueleza. Nimkaribishe Afande Christopher asimame kwanza, sababu kiprotocol mimi siwezi kumsimamisha kamishna, najua mna mambo yenu kule. Sasa naomba simama, ushike vipaza sauti hivi, jiachie na vitu vyote vinavyotakiwa vifanyike kwa afande wako vifanye, ili apate kusimama. Karibu sana, karibu sana.
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Christopher Newton Mwambona, ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi, lakini ndio msaidizi wa mkuu wa polisi jamii mkoa wa Kinondoni, ambaye ni afande kamishna Wendo. Tuko naye hapa, naye atakuja kujitambulisha. Kikubwa tumekuja kwenu kupeana elimu. Kikubwa tumekuja hapa Kupeana elimu kama alivyotangulia kusema shehe wetu hapo. Tunapozungumzia jeshi la polisi, tuna mamlaka yetu makuu manne. Mamlaka ya kwanza ni kulinda haki za msingi za watu wote. Ni mamlaka ya pili kulinda raia na mali zao. Mamlaka ya tatu ni kusimamia sheria za nchi zisivunjwe, na mamlaka ya nne ni kudumisha amani ya nchi. Sasa tunapozungumzia ushirikishwaji wa jamii kwa maana ya polisi jamii, tafsiri yake ni mfumo wa utawala ambao umejikita zaidi kwa wananchi kujilinda yeye mwenyewe binafsi, kuilinda familia yake na kuzilinda mali zake. Hiyo ndio tunasema polisi jamii. Sasa wengi wanauliza kwa nini sasa jeshi la polisi limeamua kuishirikisha jamii katika swala zima la ulinzi na usalama, wakati hili swala ni kazi ya kwao wao. Sababu za msingi zipo kuu tatu. Sababu ya kwanza ni kwa mujibu wa sheria. Katiba ya nchi ambayo ndio sheria mama, ukienda ibara ya 28 imetamka kwamba swala zima la ulinzi na usalama ni la kila raia wa Tanzania, si la jeshi la polisi peke yake. Kwa hiyo sisi wote tuna wajibu katika swala zima la ulinzi na usalama. Sababu ya pili, hawa askari polisi hao wako wachache, hawawezi kufika maeneo yote. Kwa hiyo tukishirikisha jamii inakuwa ni rahisi kwenda kuzuia uhalifu kule. Na sababu ya tatu, hawa wahalifu tunaishi nao mtaani. Kwa hiyo tukiwashirikisha nyie inakuwa ni rahisi. Unapoona kuna viashiria vya uhalifu inakuwa ni rahisi kuvitolea taarifa. Lakini pia kuna umuhimu wa ulinzi shirikishi. Kwanza moja, inasaidia kupeana mafunzo kama hivi, ni kwa sababu ya polisi jamii. Lakini pia inasaidia kupeana mbinu mbalimbali za kuzuia uhalifu. Na ya tatu, inasaidia pia kuondolea wananchi hofu. Wananchi wakishajua katika maeneo yao kuna ulinzi, wanakuwa na amani, wanakuwa na uwezo wa kufanya shughuli zao za maendeleo. Lakini wanasema kwamba sisi binadamu wote sisi tuna nature ya uhalifu. Kwamba ukitaka kuamini hivyo, ili kosa lolote liweze kutendeka, kuna mambo matatu. Ya kwanza, awe mlalamikaji. Ya pili, anayelalamikiwa. Lakini ya tatu ni fursa. Niwape kisa kimoja. Kuna siku jamaa alikuwa anapita Moroko pale. Moroko ile ya kwenda Kariakoo. Yuko na mfuko wake wa lambo ameweka shilingi 500 500. Kufika pale Moroko mfuko ukachanika. Uliochanika pesa zikamwagika pale. Mimi nikajua wale wananchi ambao walikuwa wanasubiria daladala pale wataenda kuokota zile hela watamrudishia. Kila mmoja alikuwa anaokota anaondoka nazo. Ni kwa sababu wamepata nini? Fursa. Unaondoka nyumbani kwako ufungi mlango, unawachia watu fursa ya kuenda na kukuibia. Kwa hiyo tusitoe fursa kwa wahalifu. Lakini nyingine tunasema ulinzi jirani. Wewe jamii, katika eneo unaloishi, pata mawasiliano na majirani zako, ili inapotokea changamoto ya uhalifu, hata kama ni usiku, wapigie kwanza jirani zako ili waje wakusaidie. Utatupigia sisi polisi, tutakuja, lakini inawezekana tukachelewa. Lakini kupigia jirani zako inakuwa ni rahisi kutatua hilo tatizo la uhalifu. Lakini nyingine swala zima la dhamana, dhamana ya polisi. Mtuhumiwa anapokamatwa kupelekwa polisi, kituo cha polisi, ana haki zake za msingi. Haki mojawapo iliyo kuu ni kupewa dhamana. Kumbuka kwamba huyu wanasema ni anadhaniwa kwamba amefanya jambo fulani ambalo ni la kihalifu, sio moja kwa moja kwamba ametenda kosa. Atakayeweza kuthibitisha kwamba ametenda kosa ni mahakama peke yake. Kwa akifika pale polisi ana haki ya kupewa dhamana kama amefanya kosa ambalo ni la kudhaminiwa. Sasa ukienda kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 kimeainisha makosa ambayo mtu akiyafanya anaweza akapewa dhamana au asipewe dhamana. Eneo lingine ni uwezo ulionao wewe raia wa kumkamata mhalifu. Ukienda kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai hiyo hiyo sura ya 20 kifungu cha 16 kimempa mamlaka raia yoyote akiona mtu anatenda kosa mbele yake, unaruhusiwa wewe kumkamata salama na kumpeleka kituo cha polisi, usimpeleke nyumbani kwako, peleke kituo cha polisi akiwa yuko salama. Alafu polisi wao watafanya kitu kinaitwa rearrest.
Asalamu alaikum. Mbele yenu ninaitwa Ali Shughuli Wendo, ni mkuu wa ushirikishwaji wa jamii mkoani polisi Kinondoni. Cheo changu Cheo changu ni kamishna wa jeshi la polisi, lakini vile vile na faida kubwa ya kuja msikiti huu kwa sababu ndio msikiti ambao na swali. Nikivaa kiraia mnijui, lakini nikivaa hivi ndio mtanifahamu. Lakini nashukuru sana uongozi kwa kutupa nafasi hii kwa ajili ya kuja kuongea kama alivyosema shehe wetu wa mkoa pamoja na mkaguzi huyu ambaye ni msaidizi wangu. Timu hii imekuja kutoka makao makuu ya mkoa Kinondoni. Alikuwa afike kaimu kamanda afande Diwani, lakini ameenda msikiti mwingine kwa ajili ya ibada, kwa amechelewa. Lakini yupo Dr. Tosha tuko naye na Sergeant Deborah Doro yuko hapo kwa wanawake. Sisi tumekuja kama alivyoongea, lakini kubwa zaidi masuala mawili: masuala ya ushirikishwaji wa jamii na masuala ya ukatili. Mwenzangu amejikita sana masuala ya ukatili, lakini mimi jikite kidogo masuala ya ushirikishwaji wa jamii. Najua muda umeenda sana na watu wanachukua muda kwa ajili ya shughuli zao, lakini nitachukua muda mfupi sana ili watu waendelee na shughuli zao. Shehe wa mkoa pia akasema na shughuli yake pia anataka aende, na kila mmoja ndugu wetu hapa ana jambo lake anataka kuambia. La kwanza kabisa ni kuzungumzia masuala ya ushirikishwaji wa jamii. Nini maana ya ushirikishwaji wa jamii? Ushirikishwaji wa jamii ni kuhusisha wananchi wa jamii zote, makundi yote katika kupanga na kuamua kwa jambo wanalolihusu. Huo ushirikishwaji unaweza kuwa wa moja kwa moja au wa wawakilishi au wananchi wenyewe kuwachagua wahusika.
Nitachukua namba yako nitakuelekeza katika studio yetu tulionayo.
Kuna faida nyingi sana ushirikishwaji wa jamii. Mojawapo ni ushirikiano wa karibu kati ya jeshi la polisi na wananchi, lakini kuwa na mazingira mazuri ya kuaminiana kati ya jeshi la polisi pamoja na wananchi, lakini vile vile inasaidia kuondoa matatizo ya kiuhalifu kati ya jeshi la polisi na wananchi. Kwa nini sisi tumekuja hapa? Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa muda mfupi, kwa sababu madhehebu ya dini ni wadau wakubwa wa ushirikishwaji wa jamii. Ndio maana tumefika hapa. Kwa mara ya kwanza ndio tumekuja leo msikitini, lakini tunaenda pia makanisani. Kwa maana hiyo, ushirikishwaji wa jamii ni jambo muhimu sana kwetu kwa ajili ya ulinzi na usalama. Kwenye jeshi la polisi, ulinzi shirikishi ni mkakati mpya wa utendaji kazi wa jeshi la polisi wenye kuweka mazingira mazuri ya ushirikiano kati ya wananchi pamoja na jeshi la polisi. Ushirikiano huu unatusaidia kupunguza uhalifu kwenye maeneo yetu. Mfano, kama unaishi nyumbani kwako, una jirani yako mnafahamiana, lakini mmoja yeye anafahamika vizuri, anaenda kazini, anarudi mapema, anaonekana, lakini mwingine huwa haonekani wala hafahamiki vizuri, lakini tabia yake usiku ni kuja na mali ambayo haieleweki imetoka wapi na muda kutoka pia hajulikani. Wewe kule mtaani unamuona tu, unasema chini kwa chini, kuongea kwa sana hutaki, lakini unaongea kusema kwamba yule ni mwizi. Sasa ili uweze kutusaidia au usaidie wananchi wako, ni bora basi ukaja kwenye jeshi la polisi ukatoa taarifa. Utakapotoa taarifa kwa yule mhalifu, ukatuambia kwamba kuna mtu hapa huwa tabia yake ni kuja usiku na kutoka usiku na anakuja na mali za zisizoeleweka, ni rahisi sisi kwetu mkitupa taarifa kuja kumkamata. Kumkamata kwetu hatuwezi kumkamata bila ya nyie kuja kutoa taarifa. Kwa hiyo taarifa ni jambo la msingi sana katika kuzuia uhalifu. Jambo jingine, kule mitaani kuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Vile Wa jeshi la polisi kuleta ushirikiano kati ya wananchi pamoja na jeshi la polisi. Mkuu wa jeshi letu Afande Wambura amepeleka kila kata nchi nzima askari mwenye cheo cha nyota moja kama huyu hapa Kristo. Kila kata ina mkaguzi kata ana cheo hicho mnachokiona, lakini pia amepata elimu nzuri. Lengo lake kubwa yule ni kushirikiana na watendaji wa kata, wananchi, ili kuzuia uhalifu katika maeneo hayo. Bila ushirikiano wa jeshi la polisi hatuwezi kufanikisha uhalifu huwezi kutokomea. Niwaombe tushirikiane na jeshi la polisi, lakini vile tushirikiane na vile vikundi vya ulinzi shirikishi vinavyolindwa, vinavyofanya kazi ya doria kule kwenye eneo yenu, ili ulinzi uwe salama. Na mwisho kabisa, ni vizuri sasa, unaweza ukapata jambo lolote ukaona ulipeleke wapi ili lifanyiwe kazi kwa haraka. Leo hii nakupa namba ya simu ya kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, ya OCD wa Magomeni, namba ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Kinondoni na namba ya mkuu wa upelelezi wilaya Magomeni, ili ukipata tatizo la haraka mpigie huyo ili yeye ndiye atoe maelekezo ili kufanikisha jambo hilo. Mfano, wewe uko nyumbani kwako unaona watu wanazunguka zunguka, wanapiga piga mkuta, kwa bahati nzuri ukaona kundi la watu wengi, hilo lazima unakuwa na mashaka. Basi mpigie kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, mpigie OCD wa eneo lako, au mpigie OCCD wa eneo hilo ili alifanyie kazi. Ukiwapigia hawa ni rahisi kutekeleza kwa haraka, kwa sababu ndio viongozi wakubwa kwenye eneo hilo. Baada ya kusema hayo, namba za simu za Afande RPC wa mkoa wa kipolisi Kinondoni ni hizi zifuatazo: 0739 00 99 76. Narudia, namba ya polisi kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ni 0739 00 99 76. Hiyo ni namba ya kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Hata kama uko wapi, uko kwenu kijijini, huko nyumbani kwako ni Dar es Salaam, watu wanavyoingia ambao huelewi, ukimpigia huyu utapata huduma ya haraka au utapata msaada wa haraka sehemu yoyote, wakati wowote. Tunapata tabu sana watu wakikamatwa barabarani hapa wanapigiwa simu, lakini unawasaidia, utafanyaje? Lakini usifanye makosa kwa kusudi usome kwamba utasaidiwa. Itokee kama imetokea. Ya kwangu mimi ni 0715 01 01 tena 95. Narudia 0715 01 01 95. Asanteni sana.
Ni nzuri zaidi kwa sababu rangi yake rangi. Asante, asante Afande Wendo Kamishna pamoja na ndugu yetu Bwana Christopher. Sisi kwa sababu tuko msikitini tunasema Mungu awajaze kila la heri. Mlichokifanya leo ni moja katika vitu vipo katika msingi wa sadaka bora, sadaka jaria, sababu hakuna sadaka bora duniani zaidi ya elimu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri, na sina shaka kwa namna nilivyowazoea ndugu zangu wapenzi wangu wa Kichangani wamepata elimu ya kutosha, ndivyo sivyo? Na namba za simu tumezichukua. Hii inajulisha nini? Kwamba jeshi la polisi ni letu na liko pamoja na sisi. Ndio maana halikutungoja sisi twende, limefanya wajibu wake, wamekuja misikitini kwa kujua kwamba huku misikitini kuna watu wote, wadau wote wa aina zote, na hasa sisi kwa imani ya Kiislamu ni Wenzetu sana niliwahi kuongea siku za nyuma kipindi kile IGP akiwemo Bwana Mwema aliwahi kuniita kidogo katika mazungumzo, aliniambia mimi napenda sana hotuba zako, nimefurahishwa na wewe. Nikamwambia kwa sababu mimi na kopi kwenu. Nimemwambia hivyo, mimi na kopi kwenu nyinyi askari, hasa wakubwa. Kivipi? Nikamwambia nimejikuta mimi na nyinyi kazi yetu moja. Kazi yangu mimi kama shekhe ni al-amru bil ma'rufi wan nahi anil munkar, ni kuamrisha mema na kuondosha na kukataza maovu. Nadhani ndio kazi ya polisi hiyo hiyo. Kwa hiyo tunatofautiana wapi tunaripoti. Mimi naripoti kwa Mungu, wewe unaripoti kwa Mama Samia. Mungu akulipe sana. Lakini kazi ni ile ile. Karibuni sana, na sio kama hivi leo tu. Tunaweza tukafanya kila mwezi mara mbili, mara tatu, mara moja, inategemea na ratiba zenu, kwa sababu binadamu sisi tumeumbwa na kupokea na kusahau. Inawezekana haya leo tukayasahau, lakini mkija tena mtatukumbusha. Karibuni sana jamani, muda umekwenda sana na sasa ni saa 8 kamili. Tumewaweka, lakini tumeweka kwa faida yetu sote. Tusomeni Fatiha moja, tumuombe Mwenyezi Mungu, kisha leo tuondokeni mwendo wetu wa kawaida, tuwahi mambo yetu. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya rabbal alamin, ewe usiohitaji kufundishwa wala tafsiri ya mambo, sisi waja wako madhaifu tumekaa hapa msikitini kwa ajili ya kukuitikia. Tuna mengi katika vifua vyetu na matakwa yetu ambayo hatuwezi yote kuyataja kwa ndimi na vinywa vyetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ututekelezee hayo kwa namna nzuri inayokuridhisha wewe, lakini yenye kurudisha kheri kwetu sisi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya rabbal alamin, tunakuomba pia udumishe amani ya nchi yetu, lakini wasaidie, umsaidie mama yetu Mama Samia Suluhu na wote wanaomsaidia katika namna ya kuongoza nchi hii, uwaondoshee kila aina ya zito, lakini umpe busara, hikma, weledi katika kulifikisha jahazi hili la Tanzania panapostahiki. Hakika wewe ni muweza na ushindi kwa lolote. Allahumma afina wa shifina wahfadhna wal muslimin. Allahumma qina wa iyyahum sharra masaib dunya wa din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafati muslimin bi rahmatika arhamar rahimin. Na ndugu zetu hawa, ndugu zetu wa polisi waliokuja hapa kutupa elimu hii, Mwenyezi Mungu waondoshee mazito na changamoto za kazi zao, wafanyie wepesi katika kule wanakoelekea, wahakikisha watengenezee maslahi yao, lakini uwape nguvu, weledi, hikma katika kutekeleza jukumu na wajibu wao. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante.
Assalamu alaikum.
Salamu salamu salamu.
Asante afande kwa elimu nzuri.
Asante sana Sheikh. Asante, karibu sana.
Asante sana. Shukrani.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 2557180239191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.